Barabara ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami kwa ufadhili wa Benki ya Dunia kupitia mradi wa RISE katika wilaya ya Mbogwe zina jumla ya urefu wa kilomita 102. Barabara zitakazojengwa kwenye mradi huo ni Masumbwe Iponya Nyashimba kilomita 20, Lulembela Kiseke Isiebia kilomita 17, Mkweni Nhomolwa Nyahigwa kilomita 21, Ishigamva Busabaga Ilalongulu kilomita 14 na Ivumwa Ushirika Shibutwe kilomita 30. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huu utafanyika kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza itahusisha ujenzi wa barabara za Masumbwe Iponya Nyashimba kilomita 20, Lulembela Kiseke Isiebia kilomita 17, Ishigamva Busabaga Ilolangulu kilomita 14 na Mkweni Mhomolwa Nyahigwa kilomita 21. Aidha, kazi za usanifu wa barabara za awamu ya kwanza zilianza Januari 2024 na zinatarajiwa kukamilika Agosti 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kazi ya usanifu wa barabara kukamilika, serikali kupitia TARURA itatangaza zabuni na kumpata mkandarasi wa kujenga barabara za awamu ya kwanza kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Maganga.
Asante Naibu Spika. Kwenye wilaya ya Mbogwe kuna hizo barabara ulizozitaja Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna madaraja ambayo hayapitiki kabisa sasa hivi, pamoja na kwamba nashukuru kwa majibu ya serikali. Serikali ina mpango gani daraja la Ikalanga Ilangale kulitengeneza, kwa sababu sasa hivi hayapitiki na wakulima wamelima mazao mengi yanatarajiwa kutoka huko. Swali la pili, mpango wa serikali kuunganisha kwa kiwango cha lami wilaya na mkoa. Je, serikali ni lini sasa hii ahadi itaitimiza ili kuunganisha wilaya ya Mbogwe na Geita kwa kiwango cha lami?
Waziri.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la kwanza, Mheshimiwa mbunge, naomba nichukue nafasi hii kumwagiza meneja wa TARURA katika wilaya ya Mbogwe ili aweze kwenda kufanya tathmini na kubaini kwamba barabara hiyo inahitaji kupatiwa fedha za dharura kwa ajili ya kuirekebisha. Lakini kuhusu swali lake la pili, kuhusu kuunganisha wilaya na mkoa, tutaendelea kufanya tathmini na kuona kuzingatia uhitaji na upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi.